Taifa la Mungu Israeli lilipitia katika nyakati ngumu. Ulifika wakati ambapo taifa hili lilikuwa na njaa kubwa, kwa sababu mvua haikunyesha kabisa, wala chakula hakikuwepo tena katika ghala za Israeli. Sasa kulikuwa na jeshi kubwa la Washami ambao walikuwa na wanajeshi wengi waliokuwa imara zaidi, walikuwa ni wengi sana na walikuwa na vifaa vingi, walikuwa na majeshi ya farasi ambao waliweza kuwatumia katika kuyaangusha mataifa mengi mbalimbali. Sasa ulifika wakati ambapo pale nje ya Israeli kulikuwa na kundi la wakoma wanne waliotengwa. Sasa waliulizana, tufanyeje ili tuweze kupata chakula baada ya njaa kuwa imeweza kuwapata? Wakasema, tukienda mjini nako hakuna chakula, tutakufa. Hata tukiendelea kubakia hapa bado tutakufa. Sasa mmoja akasema, mimi nina wazo, twendeni katika kambi la Washami, huko tutapata chakula. Hao ni maadui zetu, kama watatuhifadhi, kama watatupatia chakula, basi na iwe hivyo, lakini kama watatuua, basi haina maana yoyote, hata tukiendelea kubaki hapa bado tutakufa. Hivyo basi wenye ukoma hawa wanne wakaanza safari yao taratibu. Wakati wa majira ya usiku wakaanza kutembea taratibu, wakatembea wakatembea wakielekea kwenye kambi ya jeshi kubwa la Washami. Sasa walipokaribia kufika, Mungu alifanya muujiza mkubwa sana, balaa kubwa sana ambalo Mungu alilifanya wakati ule. Washami wakiendelea na ratiba zao, wakasikia sauti kubwa ya magari na vishindo vya askari. Mungu alifanya muujiza mkubwa sana wakati wale wenye ukoma wanne wakielekea katika lile kambi la Washami. Kumbe Mungu aliwasikilizisha wale Washami, wakasikia sauti kubwa ya vishindo vya magari pamoja na vishindo vya wanajeshi, sauti za baragumu zikilia kwa sauti kubwa. Lakini pia na jeshi kubwa la farasi zikasikika zikilia, wakilia. Hivyo Washami wakaogopa, wakaamua kukimbia ili kuokoa maisha yao. Wala hakuna hata mmoja aliyebakia pale kambini. Na ilipofika wakati fulani, wale wenye ukoma wanne wakafika. Walipofika wakakuta kuna chakula kingi sana, hivyo wakaketi wakaanza kula kile chakula. Wakala, wakala, wakaendelea kula mpaka Wakashiba. Sasa waliposhiba wakaamua kusema hapa, jambo la kufanya ni kwenda kuwaambia pia wenzetu ambao wana njaa. Hivyo wakakimbia kwenda katika malango ya Israeli, wakatangaza kwa sauti kubwa wakisema, "Njoni, njoni, njoni, huku kuna chakula, huku kuna chakula. Washami wamekimbia, wamekimbia, hivyo kuna chakula kingi, twendeni Israeli," kwa sababu walikuwa na njaa, nao wakaamua kukimbia kwenda, wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia wakielekea kwenye kambi ya Washami. Walipofika nao wakakuta kuna chakula kingi, wakala, wakala, wote wakashiba. Hayo yote yalifanyika kwa uwezo wa Mungu. Mungu anao uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa. Mungu awabariki sana.
Jamani, namna hiyo tumeshuhudia wenye ukoma, jamani, wamekula mbele yetu, tunawatazama. Kwa tunameza mate. Kwa hiyo program bado zinaendelea, niwakaribishe tukae kwa usikivu, tutazame macho yetu tuone nini.
Ni mtoto wa Mungu, shahidi wake Mungu, nifanye kama Mungu, si kama ulimwengu. Niishi kama Yesu, niwapende wenzangu, nitakuwa kioo na wote wanitazame. Nimeitwa na Mungu kuwa wa tofauti. Yesu anaporudi akute tofauti. Nimeitwa na Mungu kuwa wa tofauti. Yesu anaporudi akute tofauti. Dunia ya ajabu inanipa ugumu, napaswa kuwa nuru waokoke wenzangu. Nikiwa naye Yesu, yawezekana kwangu kuwangaza wenzangu, nikimsubiri Yesu. Nimeitwa na Mungu kuwa wa tofauti. Yesu anaporudi akute tofauti. Nimeitwa na Mungu kuwa wa tofauti. Yesu anaporudi akute tofauti. Namwamini Yesu, pamoja na Yesu katika chombo, siogopi, namwamini Yesu. Siogopi, namwamini Yesu, siogopi, namwamini Yesu, pamoja na Yesu katika chombo, siogopi, namwamini Yesu.
Uwakili. Uwakili ni usimamizi wa mali au kitu kisicho chako au ni jumla ya uaminifu wa maisha ya Mkristo Nyanja za uwakili: uwakili wa mwili, uwakili wa mvuto, uwakili wa muda na uwakili wa mali. Uwakili wa mwili ni jumla yote ya utunzaji mwili na kuepuka matumizi ya vitu vyenye madhara, mfano ulaji wa nyamafu, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na kadhalika. Uwakili wa mvuto ni namna ya kutumia ushawishi ambao Mungu amekupa ili kuwaongoza wengine kwa Yesu. Aina za mivuto: kuvaa, kutenda, kuongea. Uwakili wa muda. Sisi kama Wakristo tunapaswa kutumia muda wetu kwa uangalifu. Hata Mungu katika siku za kuumba alitumia siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba dunia kwa siku moja, lakini Mungu alipangilia muda. Na pia tuna masaa 8 ya kupumzika. Lala kitandani, hata kama una usingizi, jitahidi ulale. Masaa 8 ya kufanya kazi za juhudi na masaa 8 ya kufanya kazi mbalimbali. Uwakili wa mali. Mali tulizo nazo ni za Mungu. Sisi kama Wakristo tunapaswa kumrudishia Mungu zaka na sadaka kwa uaminifu.
Uwakili unajumlisha maswali yafuatayo katika utoaji. Moja, nani anapaswa kutoa? Mbili, utoe nini? Tatu, utoe lini? Nne, utoe wapi? Tano, kwa nini utoe? Sita, kwa namna gani utoe? Ukielewa hayo utamwelewa Mungu wa mbinguni.
Katika uwakili, kanisa la Waadventista wa Sabato huwakilishwa na taji yenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, taji la miiba. Taji la miiba ndio hilo hapo kama mnavyoliona hilo. Ni taji la miiba huwasilishwa na njia ambayo na njia ngumu yenye vikwazo, majaribu mengi na maumivu makali. Sehemu ya pili, taji ya kifalme. Taji ya kifalme ndio mnayoiona hiyo. Taji ya kifalme huwasilishwa na mafanikio, ushindi baada ya taabu ngumu. Yesu alipitia njia ngumu yenye maumivu makali, mwisho wake alipata ushindi kama mfalme.
Uwakili ni tunu yangu. Faida za kuwa wakili mwaminifu: moja, hujenga kuaminika. Mbili, hujenga kuwa na nidhamu na maadili. Tatu, kufikia malengo. Nne, kuleta maendeleo kiroho, kibinafsi na ya kijamii.